Feel hiyo time ya mtu kurudirudi kwa ex ni ile yenye like maybe umeenda kufind solace ama that solace from friends and family and everyone, but they're not there for you.
Eh, yeah. Mm. Mm.
Ile maybe walikuwa na kushow si utoke hapo, wewe usikii, usikii, usikii. So 5 years later una feel like nafaa kutoka.
Mhm. Mm.
Now when you go back to the friends, walichoka na wewe sasa. Sema ah, huyu hata ukimadvise like hatasikia, bado atarudi hapo.
Mm. Mhm. Bado atarudi.
So inafanya like una lack your solace. So the only person who will give you that solace is now the ex.
Mhm. The- So you go back.
So you go back.
What's up, good people? It's the second week post Valentine. I mean, kama ulikuwa umekaa tu na huyo mtu wako juu ya Valentine's Day to have fun, I think this is the best time to shoo from the person. Kama unaweza run away, sidhani hata rada ulikuwa tu umekaa juu ya Valentine's. So yeah, this is the time unaweza left. You get what I'm saying? Yeah, so today actually, speaking of leaving relationships and ending and breaking up, I want us to talk about something to do with ending a toxic relationship. Me, I don't know how long you have ever lasted a relationship. Ama we ni mtu wa one week, unaona hii relationship hainibambi, you just leave it. Anyway, so muende kwa comment section, you just tell me how long you have ever lasted a relationship. Is it 2 years, 3 years, or is it a week? How many months? Yeah, you give me that in the comment section. And if you just joined us, karibu sana, make sure you subscribe to my channel and make sure you like and comment on my videos, okay? Yeah, so today's puzzle is that like ending a toxic relationships. Yeah, anything that can trigger you, useme enough is enough. That is what we are dealing with. And I am joined with two amazing, amazing people. I don't know the experience they've been having. Yeah, watatuambia kama relationship yao sijui ni one month imeenda ama ni sijui ni I don't know how long. Yeah, but my guests are here and I'm gonna start with this amazing, beautiful lady. She is my friend, a very close friend to mine. Very soon tawaletea pia huyo beshte yangu mwingine wenye nawatajianga hapa. Anyway, karibu sana. You are glowing.
Thank you. Ah, hey, thank you.
You're shooting Mama Africa. I don't Yeah, so kindly briefly introduce yourself to my audience.
Okay. Hey guys, my name is Edith Meta.
Mm-hmm.
I'm a badminton player. I'm also a plus size model. Ah, na pia mi ni mwalimu wa maths just for fun.
Nimestick hapo kwa plus size model. Anyway, wow, so you do model.
Yeah, I do modeling, yeah, here and there.
Oh, of course I knew. I'm just like, I had to highlight it. Yeah, and I am also having a very handsome guest today, a gentleman, as I can say. Tuambie our watu who you are.
Okay, my name is Anthony Haimba, and most of my friends refer to me as Pumba.
Mm-hmm.
I do cooking. Najua wanaume wengi hawafanyi hizo stuff, wanajua ni wanawake peke yake wanafanya, but I can cook.
Damn.
So once tunapatana ma one two hapo nje, kuna base pale Runda where you can access me.
Mm-hmm.
Utapata I deal with smochers and other foodstuffs.
Yeah. So if you're looking for a man who can cook, akupunguzie mizigo ya kwenda kitchen, you have it there. Munitafute so that I link you up with him. So, dealing with our topic today, Meta, so just tell me, kindly tuambie tu relationship umewahi kaa for long, ni ya how many ni years, months, ama?
Mm-hmm. Okay.
Mm.
The longest relationship I've had ili last for 3 years.
Mm-hmm.
Oh my God, 3 years. Hiyo iliniuma. Ah, anyway, it was 3 years.
Inakuuma mbona 3 years?
Three, I felt like it was, I gave a lot. It was, hiyo time ilikuwa mrefu sana.
Oh.
Yeah, but again, nikifikiria I've never had a relationship below one year. So I think one year to 3 years, but 3 years ilikuwa the longest.
Mm. So wengine wakifikisha months na weeks, wewe unafikisha miaka.
Miaka.
Hey, hey, I don't know. How about you?
Okay, me, my longest one was I think 8 months, and the rest was shambles.
Miezi 8 tu.
Ah, okay.
Hey, mimi, hey.
Yeah. That I can count that as the longest time I've been in a relationship. Yeah.
Mm.
Na after hapo then
Wow. Wow. Okay. Mimi, I'm having a very funny love life, but I've also managed to hit some months. I can say months. So guys, dealing with toxicity, I don't know. Well, how can you define toxicity in a relationship?
Toxicity, mi na feel ka toxicity in a relationship ni ile place yenye uko in an environment yenye msee aku allow you to be you, as in anakupimia, "Ah, hapana, ufai kwenda hapa, ufai," like anafanya you're not being yourself in a relationship.
Mm-hmm. Mm.
I feel ukianza kuona hizo vitu, unaanza kuona "Ah, hizi ni toxicity imeanza kuingia."
Okay.
Yeah, I feel hivyo.
Oh, damn. So mtu like you're not having a peace of mind, you're just there, you don't feel happy, and you're having someone.
Yeah, like amekuweka in a box, like you cannot explore yourself, you cannot be uwezi huko tu amekuwekea limits kadhaa.
Okay. Mm. Oh, damn.
Yeah.
Kumba, what do you think?
Think penye vitu zinaanza kukua toxic ni you're doing something, unajua yes umefanya ni kitu mbaya, but unataka mi ni justify ikuwe ni kama
Mm. Yeah, and men find themselves in a lot, doing that nini,
niichukulie in a positive, na wewe unajua, yeah, wewe unajua umefanya wrong, so unataka tu mi ni read ikuwe ni kama labda umeifanya by mistake, but you're doing it, yeah, you're always humbly.
like you're always humbling. Oh, na inafanyikianga wanaume sana. I don't know why as ladies tutakanga tu wanaume wa humble, though it depends.
Sana. I think ni juu ya mtu anataka mwanaume a humble juu, okay, baby girl treatment nini, as in, I think watu pull the gender card hapo sana.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah.
But me, I feel people should own up to their mistakes. I mean, why should you leave it to one person to always beba that mzigo? Hey, and you're on the wrong. I feel it shouldn't be that way.
But to be honest, the reality ni I think reality moja ni hapo yenye huu hit sana ni ati most of these ladies don't realize that they are wrong and they can't accept it, because you can imagine if a lady comes to you and accept that she's wrong alafu akubali, hii inachukuanga miaka kama 20 ama that.
That's why I think toxicity, yeah. Mm. Okay. Oh.
Yeah.
Okay, so are some of the signs zenye unaweza ona kwa relationship fulani you're like, this is toxic? But that I didn't even ask. Sijui relationship zenyu mliondoka because of toxicity ama?
Well, I think for me niliondoka juu at one point I needed that peace of mind. Na at that time maybe I was also working, so unajua I need that ka time, yeah, I need to settle down, I need to sit, think of 1 2 3 before I again wake up for the next morning juu na I have another job to do.
Oh. Mm-hmm. Mm. Mm.
So unapata I expected when you're in a relationship, yeah, your partner inafaa ku understand in a way that anajua you're busy, you are hustling, so ni wewe ndio inafaa kuwa anakupa ile motivation, anajua my man, huyu jamaa anajituma, let me be there and support him.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
So I only needed that. But now the problem, it was, yeah, that was the big difference.
And you didn't get that.
Sasa ilikuwa hiyo, haupati hiyo, so unapata you're just there, unakaa mwanaume unavumilia.
Mm.
And one thing you should realize that men, as men, we don't speak a lot.
Mm-hmm.
We tuna lay low, tunakaa tu, tutaangalia tu kaiendelee vile inaendelea until itafika point now inakuwa break point, and then yeah.
Mm. Inakuwa break point. I feel okay, very soon I will start to advocate for the boy child.
Oh.
Because I feel mizigo mnabebanga is too much.
Ni nzito. Okay, for me, I left mine juu ilikuwa a long distance one.
It's too much. Mm. Okay.
Nilikuwa mbali, alikuwa mbali, like more than 800 kilometers between us.
Mm-hmm.
Eh.
Eh, hey.
It's good in talk.
We, nikafika point tukakaa tukaona ai, hapa kidogo no. Alafu akakuwa like ashaanza kukuwa na work bestie, wherever he was working alikuwa ashaanza kuget the work bestie.
Mm.
So pia mi nikamesha nikaona I'm 800 kilometers away, ako phone call away.
Oh,
Hata si phone call, like anaweza tembea tu hivi kidogo amefika kwa the work bestie. So I felt like I gotta leave.
you just have to leave it.
Yeah.
So like I was saying, those signs of vitu zingine apart from hiyo you didn't get peace of mind. What other things do you feel contribute to toxicity in relationships?
Well, I think maybe another point ni unapata When it comes to communicating.
Mm-hmm.
Unajua kuna ile time, wakati you're about to get into a relationship, unajuanga hii kitu ni tamu, by the way.
Mm.
So the first week, the second week, after several weeks, unakuwa kama ni mtu hujui tena what is a relationship or sort, yeah.
Imebo.
Oh,
So at some point unaangalianga communication pia inafikanga mahali inafanya vitu inaanza kukaa ni kama this is not the person that I knew.
Mm. Mm.
So things zinaanza kuchange pole pole.
I feel also pia point yenye maybe your partner starts talking down on you, ile ana point out, anajua unakwanga na weakness fulani, but sasa hiyo ndio weakness anashinda akipoint out, so unajua una feel, unaanza kufeel insecure here and there, so sijui.
Mm-hmm. That's bad. Mm. Like he is not appreciating you anymore.
Yeah, and he's not even encouraging you. Maybe anajua vizuri sana unakwanga na issue na height or anything or just like weight nini.
Mm-hmm. Mm.
Hey, sa hey, eh.
Like speaking down on you. Na si ile ya jokes.
Na si ya jokes, ile ya serious, ile awe naye sasa inabidi uanze kupunguza hiyo weight yako, na huyu msee alikupata kama wewe ni your plus size already.
Mm. Yeah.
I'm advocating for my plus size girls there. Sijali.
Wow.
Sijali.
Mm-hmm.
So maybe umse alikupata already we ni plus size, already umeembrace your body size yako, you are happy about yourself.
Mm.
Akakupenda, akakudanganya, "I love your body" and stuff. And then maybe months later, years later into the relationship, anaanza tu kuthrow into shades.
Yeah.
Utaanza kuhit gym siku gani? Si tuanzange kwenda morning run, as in hizi vitu ndogo ndogo, so utaanza kufeel like, oh, ama nime ai ama yeah, so
Yeah. Mm. Hauyuko sasa that person that alikuwa anataka.
yeah, unaanza kujihurumia sana. Yeah.
Oh. Mm.
Pia toxicity ingine inaingilianga pale kwa isolation. I mean, hapo pale msee anajua akikuja, for example, alikukatia and then by then ulikuwa unamintroduce, ah, you know, Annie is my friend, Tony is my friend, nini nini, and then 2 months into the relationship anaanza, "Bedhe, mi sipendi vile unatembeanga na huyo Tony kila siku, sipendi."
Mm-hmm. Mm-hmm.
So anaanza kufanya ukue isolated from the real world, as in anaanza kucenter everything about you to tone down to that relationship.
Oh. Mm. Wow.
Like sasa uko tu hapo, "Eh, chali yangu amesema tusiende, chali yangu amesema no, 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 no." So unaanza kufeel, ai, hapana, I feel pia ina, yeah.
Mm, haileti. Alafu pia mi I feel vitu zingine zikihappen kama kila siku you are having issues, kila siku mnateteshana, like issues forever, issues forever. Mkisolve hii kuna ingine, mkisolve hii kuna ingine. I feel that's toxic. I mean, mbona nikae na wewe kila siku tuna argue? Okay, argument si mbaya kwa relationship, of which ni poa, but isikuwe ile frequent sana. Mi I feel if ikifika hiyo point here iko too frequent, hiyo relationship, it's not working, it's toxic because it means hamko compatible, you cannot agree on anything, literally.
Yeah.
Mm.
Kuna ile yenyewe, like maybe for example umsee mkianza relationship mlikuwa mna go out pamoja, si ndio?
Mm. Mm. Yeah.
Yeah, maybe alikupata, maybe you are into clubbing or uko into church or uko tu into hizi ma society society here and there, mnaenda out pamoja, si ndio?
Mm-hmm. Yeah.
So into the relationship unaanza kuona, ai, mi leo mi naenda mbele yako, mi leo nitatoka saa 9, we si game inaanza 6, we kuja tu hiyo 6.
Mm-hmm.
Na kitambo mlikuwa like mnatoka pamoja, so unaanza kufeel, ai, ama umeanza kukuwa ashamed of me na uniambii, I mean, so, you can't walk together, hiyo insecurity.
Oh, you can't walk together. Mm-hmm.
Me I feel hizo pia zinaanza kufanya unaanza kufeel, ai,
By the way, it's changing, it's toxic, by the way.
yeah, the environment is changing.
True.
So why do people actually observe these signs? Wanaona tu vizuri hii relationship ni toxic, lakini they are still there. What do you think ina contribute watu wanaendelea tu kukaa tu kwa hiyo toxic relationship?
Okay, when we are trying to delve into that issue.
Mm.
Now look at this way, be honest. Wakati mnakuanga, maybe let's say if you have your female friends mmeketi mahali and you're having discussions, same as us men.
Mm-hmm.
Men.
Pia sisi tunakaa mahali, we are discussing, we are telling each other this and this.
Yeah.
So unapata most of the time mwingine atakwambia, oh, the most common one when it comes to females, ukimuuliza, why is it that hujatoka, you know that the relationship is very toxic, why have you still decided to stick?
Mm-hmm. Yeah.
Stay.
Mm.
Eh? Umestick hapo nini? Anakwambia, oh, nyie hamjui vizuri vile mimi namjua.
Oh,
Yeah, that point kwanza underline amumjui vizuri.
yeah, like amjui vizuri vile mi namjua. So you are wondering kwani ni nini yenye huyu alikuwa anamjua sana na like anajua kuhusu kitu fulani sana yenye inafanya even though unapata kwa hiyo relationship kuna those fights na nini, anakupea tu the same point.
Funny thing, these people will come and emotional dump on you and tell you, "Aki walai, mimi sikupenda jana, alinifanyia hii, alinifanyia hii."
Yeah.
And then when you try to talk them out to live on out of that relationship, they'll still justify their partners. Na hiyo line.
So I think hapo that is trauma bonding, whereby like unapata umse ameprogram akili yako, ameifanya like una feel kama kaa si kuchapwa kila siku, walai that is not love.
Kwani Wow.
Na si mimi anachapa, anachapa makosa, I swear anichapi mimi, mi ndo najua, mi ndo najua. Mi nilicheat ama okay, not even necessarily cheating, maybe aliniambia kitu nika talk back. Unajua si vizuri ku talk back to your man. So hakunichapa mimi, alichapa makosa. So mtu ameprogram mind yako, una feel like umebond sana na trauma, una feel tu lazima tu utandikwe makofi ndio ufeel like
Hey.
And
oh.
Kunichapa kwa hey, I'm running.
I also think
I cannot stay there.
another thing about when two are in a relationship, because tunaelewa you're in a relationship, at one point you'll also get intimate, right?
Mm-hmm.
So unapata, okay, people just take hii issue ya when two guys are having that copulation thing and you're taking it as a joke or something.
Mm-hmm.
But one thing people wanafaa wajue, it's sex is not just sex. Kwangi tu kitu mnafanyanga, mnaona kitu inafanyika and you're like, "Ah, it's normal."
Mm.
But one thing you need to realize ni ati at that point, okay, I read somewhere about, it's called microchimerism.
Mm-hmm.
It's chimerism.
Micro?
Chimerism.
Now, this is what happens.
Okay.
Now you ask yourself why at some point, okay, it's relating to a certain topic, but I can also add this. Wakati tunaongelea kitu kama microchimerism, now you realize that at some point when we are having that relationship between male and female, now one thing you should realize that you are the ones who carry the genes, right?
Mm-hmm.
So unapata, why is it that at some point you feel unakuanga umekaa mahali tu mlikosana, ukimwona mahali anapita unasikia that ka cringe feeling, unasikia ni kama you are not supposed to see that person, si ndio?
Ama not that cringe feeling, like unaweza shtuka tu like, yeah.
Aya, unashtuka tu, unashinda, "Hey, kwani ametokea wapi?
Dada.
Ke huyu ke moda nilidhani niliacha mahali fulani huko, amepatikana aje?"
Yeah.
Like unashtuka. So unapata at one point mmekosa kujiweka in that position ya you guys got intimate at one point, that thing will affect you.
Oh. Mm.
Hiyo inakwanga like it's normal, it will affect you.
Okay.
Hata ukijifanya aje wewe ni bazuu, unajua vile unaweza, "Ah, me it can't affect me, it can't."
It will affect. And that I feel that explains why people keep going back to their past relationships.
However, mi naweza sema pia kitu ingine inaweza fanya mtu astay in a toxic relationship pia ni finances.
Mm.
Come to think of it this way, dem sasa acha tuongelee girl child.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Maybe umeenda place, umejipata uko na this boyfriend, ame maintain lifestyle yako fulani, si ndio?
Mm.
Sasa na hiyo lifestyle your parents cannot meet it, you yourself huwezi meet.
Yeah.
So una feel like woi, sasa nikitoka hapa watu watasema guy, hebu tu nikae ama nitasurvive aje, hebu tu nikae juu sasa rent italipwa aje, ache tu mi anichape juu bora rent atalipa.
Ama utasurvive aje. Mm. Mm.
So unapata hizi finances dependency inakufanya unakaa in a very toxic relationship.
Mm. Mm-hmm.
Inafaa tu ujiliberate, like financially ujiliberate, or kama uko kwa relationship usiende way beyond your means yenye una feel like after hii relationship imeisha sita manage.
Sita manage.
Yeah, like unaweza maintain tu hapo.
Yeah. But there's a difference of wanting someone and needing someone.
Needing someone.
So that is needing someone.
Needing, yeah, and without them.
You can't do without them.
And actually most people are in a relationship because they need you.
Mm.
Ndio hii story ya what do you bring the table inakujia. Unaleta nini kwa hiyo meza?
It's a give and take.
Maybe yeah, it's a give and take situation.
Mm.
Also to add on your point, nakumbuka one point on social media we're warning each other kitu fulani si mzuri, hii about relationship si mzuri.
Mm-hmm.
So at this point ilikuwa about the Nigerians, right? Now walikuwa wanasema, then there's this one female akatoka tu akaspeak out akasema heri ya Uawe na hao ma Nigerian boys than kuvunjwa mgongo na brokies.
Mm, yeah. Mhm.
Meaning kitu imemfanya aende pale, kuna kitu anategemea. Let's say it's money, because anajua hapo ndio tu penye atasurvivia.
Yeah, money.
But hajaanza ku delve angalie issue ingine inaweza kuwa nini, because wewe ukiimagine you're in a toxic relationship and every time unapigwa, because unajua hii mwili haina spare part.
Yeah. Nini?
Haina spare parts,
Spare parts, baby.
Ukivunjwa leo mkono, uvunje kesho, ung'olewe sura, utakuwa unakaa vile ulikuwa
honestly.
What will you And then there is also this
unataka kweli? Hapana.
Mm.
thing ya
Ah.
Mhm.
kufia, yani you are afraid of being alone, ama you are just umeji attach na mtu sana that una feel siku yenye mtaachana, woi, sasa nitakuwa natembea na nani?
Yeah. Mhm.
Sasa nani atakuwa ananipeleka hapa?
Yeah.
Sasa nitakuwa naenda club na, as in, una feel uko so attached to someone that unaogopa kukua alone, that yes, atanichapa nini nini, but I'm there for the company.
Mhm. Kukua.
Sasa nitafanya aje?
Mhm.
Siwezi boeka, siwezi kuwa alone.
Yeah.
Nikikuwa lonely nitakuwa depressed. No, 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 no. Just teach yourself to be happy while alone.
Mhm. Alone. That is a point I always emphasize. Make your own happiness before kutafuta mpoa akupatie hiyo happiness.
Yeah.
By the way, kuna hiyo kitu ya unakaa pia watu wanaogopanga what is out there, what else it is out there. People are afraid of kwenda kupatana na kitu worse than kenye ni iko sahi.
Than iko sahi.
So they're just like, let me stay.
Yeah, ama mi heri shetani mwenye namjua.
Hiyo ndo point sasa. Kuliko mwenye hata.
Kuliko angel mwenye
Mwenye simjui.
Oh, yeah, hiyo ni
mtambui.
Yeah.
ukweli by the way. But also, I don't know, is there a way that society is linked to pia kucontribute na toxicity in relationship?
Sana. So unapata ile maybe the circle that you're keeping, your friends, your family, church, nini, hizi two groups zenye ziko, they've been seeing you together.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Maybe mnaenda church pamoja, you worship, mnaenda maybe mna club pamoja, and then when you're in public, you PDA, public display of affection, amenishika mkono, na si hawa wanapendana.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Kumbe mkirudi huko nyuma unatandikwa makofi, unarushwa huko kwa vyombo, unafanyiwa nini.
Yeah.
So like ukitry ku come out ukuje useme maybe mi niko na issue, jana usiku nilinyongwa shingo, nimekuja, woi, aki ani aki jana alinichapa sijui nini, and then Ann will be like, aki, just fight for your relationship.
Mm-hmm. Mm. Yeah. Mm.
Imagine you are a cute couple, imagine mnakaanga poa pamoja, just fight for it.
Mnakaa pamoja.
So unaona hauna mtu wa kurun to, alafu everyone is telling you mko, imagine mna complimentiana, just fight for the relation.
Mm.
Fighting for what?
Yeah. So wrong advices.
Yeah. Your circle, fight for it.
Mm.
Ama unaenda church, maybe unaenda kwa pastor wenu awaombee, or hizo tu matherapy zote za church, and then the pastor will be like, you know, divorce is not allowed in the Bible, nini nini.
Mm. Hey.
So unapata you have to stick in a toxic relationship juu ya society, si juu wewe unataka, juu watasema nini.
Mm.
Ama like your dad, actually African parents, ile ati unaenda kulilia, maybe umeenda kulilia maybe your mom or your dad, just umeenda tu home, nilichapwa nikafanyiwa hivi, anafanya hivi na hivi na hivi.
Mm.
So your parents are like, ukidivorce unaletea hii familia aibu, vumilia.
Mm. Kaa tu hapo kwa hiyo relationship.
Kaa hapo, ndoa ni kuvumiliana.
Mami, hata mimi nilivumilia.
You see, so society inakuprogram kuvumilia toxicity, unachapwa nini.
Damn. How did kuvumilia? Mm.
At the end of the day, sanity yako inapotea in the process of wewe umevumilia. Kaa tu hapo juu ya utafanya aje?
Mm.
Vumilia tu, hakuna mtu mwingine kama yeye.
Mm-hmm.
Kaa tu.
Mm-hmm.
Yeah, so I think society ina contribute.
Okay. I'm curious to hear, Pumba, what you think about. I don't know, hii ni side ya ladies na tunajuanga mostly inafanyikianga ladies au wakaambiwa wavumilie. But we mbona like on your side, why do you feel society inaweza kuchangia aje?
But at one point, now the two of you mli decide, sat down and told each other, mkasema now you want a relationship, right?
Mhm.
Mkakaa chini, now you saw the pros and cons, mnajua hii inakwanga nini yake, ups zake, anakwanga pia na downs zake.
Mm.
But now the thing that leads now to where now the relationship inaanza kukua ni kama violent, ama tuseme tu inaanza kuturn weird, ni that point whereby you realize that maybe the friends of your fiance ama wamekaa huko chini wanamwambia, Iko hivi na hivi, fanya hivi.
Mm. Mm. Mhm. Yo, yeah.
Siku moja tulimuona na jamaa fulani. So wewe unajua kwa mind yako, unajua huyu dem mlipatana naye alikuwa ni dem fiti, ni mtu unajua amekujua vizuri inside out.
Yeah.
So saizi ameanza kuambiwa ako hivi na hivi, anakuanga pale, nilimwona cafeteria, nilimwona mahali fulani, alipitana na manzi fulani.
Yeah.
So wewe as a female umeanza kujicreate kwa mind yako your man is doing something different, si ndio? So wewe alternatively utaanza kuanza kuact different, utaanza kubehave ni as if unaanza kukua kaa DCI, eh? Kila time unaambiwa hivyo, unaenda unajificha hata hapo kwa machungwa, unakuja unachungulia,
Contribute to the research.
unaangalia, unaanza kuona yenyewe nimeambiwa anatembeanga na mshauri fulani, let me check. So unapata kwa relationship mlikuwa tu fit, but wale wa society wameanza kukwambia iko hivi na hivi, so umeanza kuchange, umeanza kupata sasa, unaanza kufanya hivyo, mnakuja mnagombana kwa nyumba, not because mi nimefanya hiyo makosa, but watu wamekuja wakakwambia huko nje wakasema anakwanga na mtu fulani.
Yeah.
Umepata most cases kuna mtu wanasemanga, unapata wale wenye wanamwambia hivyo wanataka hiyo ka relationship kavunjike ndio huyo mwingine aingie.
Kavunjike tu.
Oh, kamati ya wataachana tu.
Unasikia na kamatia hivi, saa ile sasa.
Ehe. By the way, that is
So unapata relationship ili change tu ikaanza kukua tu very, yeah, very
Very toxic.
So tufunge masikio tusisikize watu wanasema nini.
toxic na
Si tuishi tu maisha yetu, but tuangalie ni level gani
yeah.
Nani
pia. Saa
Sure.
pia.
ingine society is right.
Yeah.
Au ndo kumbuka ile point tumesema they are trying to pull you out from that relationship and you're there justifying that person.
Shipa ah, namjua, namjua.
But also pia wewe inafaa ukuwe na unakaa chini pia unajiangalia mwenyewe, because unaweza kuwa unaambiwa the wrong information until wewe mwenyewe you've clearly seen hivi ndio ina happen,
But also, yeah, or rather,
Yeah.
and then now you make your conclusion, you're like, "No, I can't do this anymore."
or you just filter out hizo information zote zikikuja, una filter, unaona hii, hii sawa.
Sure. True.
Yeah. I feel hivyo itakuwa
Yeah, true. So what's the point of walking away? Utajua aje this is I'm realizing acha sasa niende.
One thing I realized is we come from different communities. So unapata at some point ameanza kufanya vitu kama like you want to kill yourself. Unajua now you want to kill yourself because at some point not all the time you're getting that attention. And it's not that I'm giving that attention to someone else, but it's because nafanya kazi, you're supposed to get that money, unaona? But now umeanza kuifanya ni kama ni, okay, I would say ni entitlement.
psychotic behaviors.
Kuna ile entitlement unajiwekea, usipopata hii then you can't.
Then you can't.
So unapata hujapeanako ka small attention, unapata siku ingine anaamka anataka kufanya kitu yenye unajua haifai. So we at your end una realize it has been going on for some time, unapata mtu anataka tu kujiua. So una realize if look at this KK government, unaangalia Kenyan government, una realize kwamba if something happens today, if I was in that relationship, then the lady decides to harm herself, akufe.
Yeah.
Eventually the cops will come for me, wanishike, waniambie, "Now sasa ni wewe ndio umehusika," because hata as a boy child you have to realize that mimi kama boy child hawatanisikiza sana.
Yeah.
They will take it into consideration that huyu jamaa amefanya aje ama huo ule manzi, umeona? But wewe vile umekuwa kwa hiyo relationship, umekuwa ukirealize this lady amekuwa anataka kufanya vitu fulani every now and then. So mi nikaona, ah, mi wacha nijitoe. Wewe ukitaka ujinini, at least sasa mi sitakuwa hapo.
Oh, utakuwa accountable.
If anything happens, I'm not accountable.
But then nimeuliza that because I've observed this ka behavior ya senye unaamua, mi sasa natoka. Huyo mtu ndo anaanza kuwa mzuri, anakuonyesha, oh, anakukujia dinner flowers nini, so anakublind tena.
Oh, you keep going back, yeah.
Do you know those people who have that power of
Ah.
Yeah.
Yeah.
manipulating you? So you find yourself, it's 20 years down the line, you are still with that person.
Uko tu kwa kasakol fulani.
The routine is the same. The routine is the same.
Hey, me I feel like time ya kuwalk out ni maybe ukikaa hivi up until your heart says like enough is enough. Ah, gari imefika mwisho sasa tushuke, kila mtu achukue direction yake.
Okay. Kila mtu achukue direction yake.
And this decision has to come from the heart. Si hapo unakaa ati nimeenda kwa friends wangu wamedecide, ah, ah, wewe sasa toka hapo utauliwa. If your friends decide, si wewe umedecide, wamekuadvise tu, wamekuadvise tu.
Si wewe, yeah.
So up until vile wewe mwenyewe utakaa chini ujifikirie useme, eh, enough is enough.
Ujue. Hapo you live.
Hapo ndio sasa utatoka uende.
Sure.
Yeah.
Especially please note this. Kama mtu amekukosea and you've forgiven them, 'cause wasemanga kosa si kosa until sijui irudiwe ndo kosa.
Sasa.
Yeah. So akirudia tu hiyo makosa, woi, aki sioni kama atawahi kurespect.
'Cause kusameheana ni kusameheana tu, but someone should change. I mean, mimi ukinikosea ni kusamehe, then you repeat the same mistake. I feel that's why we should be done. I should just leave.
Inamaanisha pia una ile mind ya
You don't respect me. 'Cause kwani nakusamehea watu kwanza ati, "Oh, nisamehe," they beg you for forgiveness and then you forgive them and then they repeat the same thing. And then if you embrace it for the first time, you will embrace it forever, my dear.
Hiyo that is something you've created.
Guys, nakwambia tumekuwa na mood ya huruma, ni kaa tunahurumia watu wote wako kwa Hebu sura yako, kila mtu anakaa tu hapa, we are just in a somber mood.
Aki, wewe.
We are like, we don't want toxicity in relationships.
Yeah, but that circle should be broken kabisa kabisa.
Yeah, you can try. So as we are about to wrap it up, kindly Pumba, tuanze na wewe. You tell this person mwenye bado anasema acha tu nikaekae labda kuta change, mwenye anafikiria we can change this relationship to be a better one. What can you tell them so that watoke?
Well, at one point I would say is I think kila mtu anajijua. At one point ndio unajipatanga you tell someone you're supposed to do this, anakwambia, "Eh, what?" So yeye mwenyewe acha imkumbe kwanza ndio baadaye akuje kurealize akwambie, "Oh, I wish ningesikia yenye Pumba alisema, I would have."
Really?
Ndio mnaendelea kukaa hapo. Unajua vizuri huyu jamaa akikasirika hata anaweza kulingana kitu fulani. So that's one thing inafaa ikutoe because hebu move out.
Move on.
Enda jaribu kuondokea, ondokea, because siku ingine utarudi utajipata umekwama kwa hiyo mtego. Ukiuawa, si utakuwa umepoteza maisha. So unajipata
As much as we'll try to seek for your justice, you'll be going.
Plus peace of mind is priceless. Jaribu kutafuta hiyo peace of mind. Umeona?
Wow.
Utajipata tuko fiti.
Wow, I like that.
Okay, that's good.
Kama unachukia hiyo jina ya "I wish I knew," please just change things now.
Also
Yeah, Meta, we parting shot, yeah.
For me, my parting shot, I think kitu nitaambia mtu ako in a toxic relationship, first of all, like, take time and start falling in love with yourself first.
Wow.
We tuanza kujipenda and you find purpose, like love yourself with a purpose. Sema, "I just want to love myself, the way I look, the way I'm beautiful. Mimi ni mrembo, hakuna kitu naenda kuniambia." Whether you think otherwise, hiyo ni opinion yako. Just love yourself on purpose and then avoid settling for the surface. As in, ni kitu kaa swimo, unajua kwa hiyo toxic ilikuwa baby pool. So just start finding yourself, una find purpose and then you avoid settling for surface. Just love yourself more deeply kabisa.
Yeah.
Oh, and then you start saying hizo ma slow nos to madharau ndogo ndogo. Unajua pia toxicity inakujanga na tu madharau. He, unaanza tu kusema sema no to hizi madharau ndogo ndogo.
Ehe.
Maybe mtu amekughost for 2 months. Alafu after 2 months anakutext, tap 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 tap. "Hi, nimekumix." Ati nimekumix. Sorry, nimekumiss.
Nikumiss.
Hey, maybe Netflix and chill here and there.
Aha. Alafu unarukia ni kama you are desperate.
We uko tu hapo, you are so idle, uko desperate. "Ah, nakuja, nakuja sato in it. Nikuja na nini, nikubuyie nini nini." Usha hata jioffer kununua vitu haziko. No, hata kama hiyo sato, yeah.
Unajibeba ndogo mwanzo.
Hata hiyo sato, if you will be idle enough, we tu sema, "No, nitakuwa busy." Anza tu na hizi slow no. Netflix and chill, no, I'm busy. Maybe road trip, ah, mi hiyo siku naenda ushago, vitu kaa hizo. As in, we tu love yourself kwanza, just fall in love with yourself. Alafu in the process maybe find something fun to do. Maybe unapenda kuknit, ku sports, anything, just find anything to do, ujibambe, distract mind yako, and then you do it with passion and you pursue it hivyo kabisa.
Yeah.
At the end utafind ume fall in love with the right person.
Wow.
Yeah.
Wow. I mean, what am I supposed to add? Hey, hey, jamani, I've loved what you guys have said. Like, it's so motivating, so encouraging. And guys, what I can say, it's not too late to live. Just live. As long as you're there and you're alive, just live. It's not too late. You can live now. Please live, my dear, live. Anyway, guys, that is how we are going to end it. This has been an amazing show full of encouragements. I've loved the whole show. It has been perfecto. Make sure you subscribe, you comment, you like, you share, and tukifanya hivyo, kama kawaida, love to you guys. Tuonane next Sunday as I upload another video. From now, it's kudos, it's a wrap.
Bye.
Yeah, bye. Oh, and also follow me on my social, Meta Edith or just Meta 20 underscore 23 pale TikTok.
Yeah. Okay. Wow.
Yeah. I have no amazing content. It's just me flossing me.
Find me on Twitter @Pumba12345.
Okay.
Okay.
I'm only on Twitter.
On Twitter.
Please get that wisdom on Twitter, please.
Yeah.
Okay, so guys, bye.
Bye.
Bye.